Ni kweli imefikia hatua unamlaumu mpenzi wako na unahisi kabisa kwamba haeleweki, na ukijaribu kutafakari unahisi kama ana changamoto, kama ana makosa, au muda mwingine hakutimizii haja zako za msingi. Lakini leo ningependa usikimbilie sana kumlaumu mpenzi wako hata kama unahisi kwamba hakupendi. Kumbuka, kitu kinachokuja kuharibu mahusiano inawezekana ni wewe mwenyewe kwa kutojua au kufanya vitu ambavyo vinazidi kushusha thamani yako. Kwa hiyo maisha ya mahusiano inapotokea changamoto, usiwe ni mwepesi wa kumhukumu au kumlaumu mpenzi wako kwamba yeye huenda ndo chanzo cha tatizo. Lakini kumbe wewe mhusika unayehisi unanyanyaswa, kumbe wewe ndo chanzo, ila hujui ni nini umefanya. Inawezekana ni kitandani, au inawezekana ni kwenye maisha yako ya kila siku, ni kwenye maneno yako, kwenye interaction zako, kwenye mapishi yako, au kwenye kitu ambacho muda mwingine unakiona kidogo sana, lakini kwa mpenzi wako yeye akakichukulia cha uzito sana. Maisha yako usikimbilie kumhukumu mtu. Jaribu kutafakari, jichunguze, jiangalie, jitathmini, jifanyie uchunguzi yakinifu na wa kina. Angalia, je, wewe una mapungufu gani? Nataka nikwambie kwamba kwenye mahusiano yoyote, ili yaweze kwenda sawa, lazima wewe usipambane kumbadilisha mpenzi wako, ila pambana kubadilika wewe. Na yeye akiona mabadiliko chanya kwenye maisha yako, hatoweza kuyakwepa, hatoweza kuyasaliti, hatoweza kukimbia na kuharibu kile kitu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mpenzi wako amebadilika, mpenzi wako hakuthamini, mpenzi wako sasa amegeuka ni mbogo kwenye maisha yako kwa sababu ya mambo ambayo umeyaendekeza, umeyaweka. Wewe umekuwa ni mtu ambaye unabembeleza sana. Wewe umekuwa ni mtu ambaye unapenda kupitiliza. Wewe umekuwa ni mtu ambaye muda mwingi sana umejionyesha ni mdhaifu mkubwa sana. Huenda ni mara nyingi sana unakiri makosa ambayo hata muda mwingine hujafanya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo imeonyesha kwamba wewe humfai. Nataka nikwambie, mahusiano yoyote ili yawe na afya, lazima kila mwenzi awe na thamani. Sasa mpenzi wako akishaona umepoteza ile thamani, ataanza kudharau, ataanza kudhalilisha, na mwisho wa mwisho atakukimbia na kuona kama wewe haumfai. Kwa hiyo kumbe mwanamke anayetoa changamoto au mwanamume anayetoa changamoto kwa mpenzi wake ndo sahihi ambaye atamfanya sasa waweze kudumu kwenye mahusiano. Usikubali kuwa mwepesi, usikubali kuwa dhaifu, usikubali kuwa mlaini, usikubali kuwa na moyo mwepesi sana kwenye mahusiano. Utaumizwa, utateswa, utaendeshwa kama gari bovu. Usikubali. Hakika una nguvu, una thamani, na wewe una nafasi ya pekee. Ndio maana alikuchagua mkaoana au mpo kwenye mahusiano. Usingekuwa na thamani, asingehangaika na wewe. Kwa hiyo tambua ile thamani, anza kuirudisha kwenye maisha yako, na kupa uhakika utapendwa kupitiliza na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana sana. See you on the next lesson.